What's up my people, hapo uko good, uko vizuri, na leo ni beautiful day, ikiwa ni siku fulani hivi very amazing. Nikasema acha nivuke viunga niweze kusogea mahali fulani hivi ambako kuna wazee wakubwa wa hizi kazi. Na waongelea wazee wenye ile kauli yao we live once, ambao si wengine ni watoto wadogo. Recently ulikuwa unasikia vita vingi sana vikiwa vinaendelea kitaani kuhusiana na washikaji bana wa I mean watoto wakubwa, lakini pia wakatokea watoto wadogo wakaja kukuka mseleleko, so makundi mengi sana, lakini nikaona no, nimvute rais kwa heshima zake aweze kutupa mawili matatu yale ambayo tulikuwa tuyajui, maana sasa hivi kitaa kina mambo mengi sana. Rais, heshima zako,
Ah, fresh bro.
mambo yanaenda, lakini
Tunamshukuru Mungu ana bless.
wanasema ukubwa wa mtu ndevu.
Au sio?
Naona ndevu zimekuwa ni shamba sasa hivi.
Ah, sikuwezi muda huo.
Anyway, tukirudi nyuma kwa mwaka huu 2024, kuanzia miezi wa tatu, wa pili, wa tatu, wa nne kuendelea, watoto wadogo mlikuwa na matukio mengi mengi sana, na matukio hayo ilikuwa kuwasaidia mayatima na watu wengi wengi ambao ni wale tuseme wahitaji wa haya mambo, wa matatizo mbalimbali waliokuwa wanayapitia. Labda hizi ishu kwa sasa zimesimamia wapi? Na tukiangalia watoto wadogo sasa hivi ni kundi ambalo lilisimama ukilinganisha na kundi la watoto wakubwa. Nitarudi kwa watoto wakubwa, lakini why sasa hivi watoto wadogo walikuwa wapo kimya baada ya ligi pia, baada ya ligi kupita?
Ya, bro, mimi naweza penda kujibu hapo. Unajua sisi ni binadamu. Sisi tunaweza tunapanga kwetu, Mungu pia naye anapanga kwake. Sisi tunaweza tukapanga baada ya ligi tufanye kingine kitu gani kwa upande wa kambi yetu pale Nyarugusu. Ya, lakini Mungu naye anapanga kwake, sisi hapana. Ili ligi ikiisha lazima mfanye kingine kitu au mkasaidia upande huo kama hivyo. Nafikiri tumechezesha ligi pale kambini Nyarugusu. Ile ligi imeendaga bien na savais que ulikuwa na participer kwenye mamachi ya pale.
Ndio.
Ya ilipoishaga tulikuwa tunapangilia kwa yes, tulikuwa tunapangilia tufanye ingine tukio pale, lakini ikatubidi tusaidie watu waliopo kule nani Kongo. Na hisi kama matambua ile tatizo ambalo likutaga wenzetu kule Kongo Goma, ikabidi tusaidie wale watu ambao walikumbwa na matatizo kule. And then kuna tena baton ambao ilipataga accident pale Goma. Yaani mambo ni mengi sana ndugu yangu, mambo ni mengi sana ambayo tuliyafanya. So Goma pale tulisaidia watu nani kwenye accident ambayo ilitokea majuzi juzi, tulisaidia watu pale, watu ambao walifisha watu tukawasaidia saidia moja mbili tatu kidogo kidogo ambao tulikuwa nacho tulikuwa tunawasaidia. Lakini nikisema upande wa kambi sasa hivi nahisi tarehe 24 kuna tukio ambalo tunaiandaa pale, kwa tukio tena kubwa, sio ya kitoto. Nahisi unatambua watu wadogo hatunaga ndogo,
Hawanaga dogo watoto wadogo.
tukifanya kitu wakati tunafanya tunamwaga.
Yeah.
Yeah. So naweza nikasema tu tarehe 24 sio mbali, mwezi huu tu wapi tu, yani macho ni mambo kama hayo.
Sawa sawa. Lakini kwa ninapowazoea watoto wadogo ni watu ambao wanafanya vitu vyao na on social media utakuta wame repost pale. Lakini kwa nini kwenye hii misaada hatukuona mkiwa mnafanya reposting ya vile vitu ambavyo mmevifanya? By the way, ni kitu kikubwa sana ambacho mliweza kukifanya, lakini hatukuona ushirikiano kwenye mambo ya social media mkiposti masuala mazima ya vitu hivi ambavyo mlikuwa mmevitoa misaada huko ng'ambo ya Kongo.
Ya, imebidi iwe hivyo kwa sababu sisi tuseme upande wa kule Kongo sisi hatuna na bafana kule na bafans bale bafanatiste bale ba watu wadogo tuko nao kule. Me kulikuwa garso yetu ambaye alikuwa kutona pale Bujumbura, ndio ikabidi aende akavuka akaenda na Goma. Sasa naye alipataga problem, alikuwa amechukua chukua matukio. Me alipofikaga tena ashaanza rudia, ashaanza enda kambini, Alipofikaga pale Bujumbura pale kama kuna frontiere entre Congo na Bujumbura, bakamponyoa bakampora ile telefone, na ndio maana hatukuweka kama matukio yetu yote mtandaoni. Lakini amini maneno yangu, kwa sababu mimi si wageni longofya. Kulongofya ndio vibaya, na sijawahi kulongofya. Na tulisaidiaga watu pale Goma, tulifanya misaada kama miwili yote kipindi kile ambacho ile maana nini imetokeaga ile ma problème ya pale. Deuxième fois tukafanya tena nani ya accident, oui, ndio vya vile.
Alright. Lakini by the way, issue zima ya nyinyi na watoto wakubwa, hii issue ilikuwa inaelekea kuwa pazito, ikapelekea kwamba kukawa na mparaganyiko baina yenu, ambako tulizoea kuwaona watoto wadogo tu, lakini ikatokea kundi lingine jipya la watoto wakubwa. Hii labda iliweza kuwaathiri kiasi gani nyinyi upande wenu kwa watoto wadogo?
Ya bro, wanakuambiaga sisi hatujajizaa sio wenyewe, tumezaliwa na wazazi wetu. Naweza nikasema sisi watu wadogo ndio tumezaa makundi mengi. Nikizungumzia hiyo Kuku Kanseleko imetokea kwa watu wadogo. Nikizungumzia hiyo nyingine hii group ya watoto wakubwa, watoto wakubwa ya nao wametoka kwa watu wadogo. Yaani tulikuwaga pamoja, wasikia, tulikuwa kwa pamoja, wakaanza kujitoatoa, wengine wakaanza na kujiita wa Kuku Kanseleleko. Hata hilo jina la Kuku Kanseleleko sio la kwao ambao wamejipatia wenyewe, bali ni sisi ambao tumewapatia hiyo jina Kuku Kanseleleko. Hata unaweza kupigia president wa Kuku Kanseleleko, anaweza kusema vya hivi, kwa sababu sekretari yangu Yankila ndo amewapatia akawabatize le nom ya Kuku Kanseleleko. Au wengine watu wakubwa, na sasa nikazungumzia watu wakubwa, hilo jina wamejipea wenyewe, lakini tuseme upande wa Kuku Kanseleleko ni kundi kubwa ambayo inafanya mambo mengi mazuri, lakini hiyo kundi lingine watoto wakubwa, kwa mimi sisikiagi tena, so sone mwangu maore sogeni nisikia tena vitu kama hivyo, siwezi nikiongelea sana kwa sababu sisikiagi tena.
Lakini inasadikika kulikuwa kuna bifu mpaka ikaja ikatokea ikawa ni kundi jingine tena, yani kuna namna mlikorofishana labda kwenye masuala ya kifedha, kwa wanavyosema watu, ndio ika happen kutokea kwamba mnapata wakazaliwa wenyewe watoto wakubwa.
Laza maisha yana changamoto mengi, yaani maisha bro yana mambo mengi sana. Naweza nikasema kuhusiana hilo swala, tuseme ti mkokotano wa kuhusiana kifedha, hamna, hilo halipo. Hilo halipo kabisa. Hatujakutana na mtu kuhusiana na fedha, sijui TV na hivi, hamna. Kwa sababu kundi la watu wadogo sasa hivi imetimiza miaka mitatu. Miaka mitatu, imetimiza miaka mitatu mwezi wa 4 mwaka huu. Ilikuwa tarehe 25, nimetimiza miaka mitatu. Kwa hiyo sisi kwanza hatujawahi kukutana sisi kwa sisi kuhusiana na kitu cha fedha. Hamna. Wamejisikiaga tu bro, wamejisikiaga wajitoe. Wakaanza toa siri zetu, wakaanza toa masekre yetu, wanatoa masekre yetu ambao walikuwa wanasikia mle mwetu group, wanapeleka kwa social media, wanasema watoto wadogo wananichafua. Na hisi umesikiaga mambo mengi hata kuhusiana na mimi, walikuwa wananichafua sana. Lakini mimi mambo ya vile, mambo ya kujibiza jibizana banduku, mimi sinaga vya vile. Ya sinaga vya vile vile.
Kabisa.
Donc anayemwona nadhani nikasema tu maneno naga ni mengi sana. Mtu akipenda mtu akipenda nani akuwe maarufu au abrandi kitu chake, anapendaga, yani anatafuta kwanza yani anatafuta kimoja kisa fulani. Wao walionaga hapana, sio vyema watafute sisi, yani wa trend kwa jina letu, sio watu wadogo. Lakini sisi sio wa namna hiyo kabisa, eti tukutane na watu kisa hela. Hela kitu gani bro? Mtu atafuta hela. Hela ni maua, tunapita sio wote ni watu. Kwa zetu zinaangalia chini ya udongo. Kwa nini sasa nikukutana na ndugu yangu kisa hela? Hapana. Hiyo haipo.
Okay, tuachane na swala zima la watoto wakubwa, hebu tuongelee kwanza ishu zima ya marathon ambayo mmeweza kwenda kuiandaa kwa sasa, ambayo inakuja tarehe 24, ambayo Tuseme hii ni kubwa kuliko. Mimi napenda kubatiza sana mambo ya caption kusema kwamba hii ni kubwa kuliko. By the way, haijawahi kutokea. Ni vitu ambavyo mnavifanya kwa umakini mkubwa sana na mna ubunifu mkubwa. By the way, hongereni sana kwa swala hilo. Labda mmejipangaje kuichezesha hiyo marathon?
Asante.
Nikiangalia kwa ukubwa wa kambi yetu na namna ilivyo, hatujui itakosti watu watakimbia kilomita ngapi, labda kwa tunavyozoea kama tunavyoona hapa Tanzania watu wanavyofanya marathon.
Yeah.
Labda nyinyi mmejipangaje kwenye hili?
Yeah, sisi kama watoto wadogo, na hapa unaongea na direct le directeur de watoto wadogo. Je suis membre de watoto wadogo, je suis président de watoto wadogo. Oui, nadhani nikakwambia bayana, nadhani nikakwambia ukweli. Mais ile kuhusiana marathon. Marathon kabla ya marathon tulikuwa tunapangia tufanye kingine kitu. Lakini tulivyoweka na ndio problem, na ndio maana sisi tunaita mambo ya kuweka social media, ya mambo tukipangilia kitu fulani tukiwa kwa mtandao. Kwa sababu tulikuwa tunapangilia kitu fulani tufanye kama tuseme kusapoti ndugu zetu au wasanii au nini, kutoa zile tunzo zile, wachezaji bora, nani chipukizi bora, msanii bora, video bora na kadhalika. Tulivyowekaga mambo mtandaoni, tulistukaga tu baada ya kama siku tatu hivi, tukashangaa kundi lingine limejitokeza hapo hapo. Yaani tugeukaga hapo hapo kama waliongeaga na msimamizi wa sanaa pale kambini, hapo hapo wao wenyewe wakachukua hiyo nani hilo jukumu la kufanya hivyo. Lakini kuhusiana na nani marathon ipo na ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Yaani mjiandae kupokea kitu kama hicho, cause sijawahi kusikia hapo nani hapo kambini kwetu Nyarugusu kama kuna kitu kama hichi ambacho kishawahi kutokea. Kwa sababu tumeandaa michezo 35. 35. Michezo 35, na siku hiyo tarehe 24 hiyo kabla ya marathon kuanza, kuna misaada ambayo tutatoa upande wa wajane wasiojiweza, mayatima, walemavu, ya balbino, ni ya mambo kama tutawasaidia vitu kidogo kidogo. Tukishamaliza mambo kama hayo, tunaanza hiyo michezo ambayo tumeiandaa. Ukumbuke nikwambia ni michezo 20 na ni 35.
Sasa ya. Kwa hiyo labda rais kama rais, ambacho mnakuja kukihakikisha zaidi sana kwenye jamii yetu ambayo tunaitarajia kuona mambo makubwa kupitia watoto wadogo, lengo lenu kuu kabisa kwa jamii ni kuhakikisha nini haswa kwa jamii inayotutazama?
Ya sisi lengo letu kubwa sana, tushikamane, tuwe na umoja, tupendane sisi kwa sisi. Sio hauwezi ukapenda mtu bro ambao hayupo tena. Yaani umauti ushamkuta ndio umpende, useme da mtu fulani alikuwa mtu mzuri sana. Vya vile kwa bien. Mtu celui-là ou bien celui-ci, alikuwa mtu wa bien sana, bien sana. Hapana. Sasa kwa nini unajua umuhimu wake wewe wakati yeye hayupo tena duniani, wakati yeye hayupo tena hai, na wakati kipindi kile yeye bado anaishi, anapumua, hakuna msaidia, hakuna support mambo yake, mambo kama hayo. Hiyo kitu nishajifunza vitu vingi sana bro kuhusiana na hilo swala. Utakuta ndo anaumwa, asia bana, anakosa kitu cha alu, hizi alu za 2500, 2500 ou bien paracetamol za 500, anakosa hizo hela za kununua hizo. Na upo na ule msaada wa kumsaidia, upo na ule uwezo wa kumsaidia, lakini wewe unajiweka moyo gumbo, unasema hamna, si atapona, kesho yake anakufa. Akishakufa wewe ambao alikuwa kwa wewe msaada, wewe hapo hapo unaanza post, utakuta umeposti chatting zenu za zamani sana, basi una posti sijui hivi na hivi na hivi, kwa nini umeniacha hivi? Sio vizuri. Lakini lengo letu kubwa sana ni kusapoti vijana wasijisikie upweke, wasijisikie yani wasikumbwe na mawazo kusema sijui eti, kwa nini mie kabisa sijaenda Marekani, au kwa nini mimi nipo kwenye hali hii, kwa nini mimi? Kwa sababu sasa hivi kwa ndugu zetu ambao hata pale ku resettlement hawajawahi kufika. Yaani tunapenda tufanye vitu kama hivi kuwatoa, yani kuwafariji, nasikia.
Kufariji na kusapoti jamii yetu kwa ujumla. So watu wadogo tunapenda sana jamii yetu sana sana sana. Hatuwezi tukadharau sehemu ambayo tulipotoka. Tumetokea Tanzania, tunajua matatizo ya pale Tanzania, na sio Tanzania tu eti Kigoma wapi na wapi, hapana. Tumetokea kambini Nyarugusu. Donc tunajua matatizo yote yale ambayo nilikuwa natusibu hapo. Sikia. Sisi tufike kwa tusahau nyumbani, nyumbani ni nyumbani, kule nyumbani. Ya, ndio tupenda tusupport, tutoe, yani tuwafariji watu wasijikute kama wao kama ma stress. Inabidi tuwe tunafanya vitu vidogo vidogo, wewe wanatoa tele ma stress, utakuta tunachezesha ligi, wanaenda, yani utakuta mechi Bilombe na Alliance, baenda kule wanaenda kuangalia, wanakuwa natoa, wanakuwa nafarijika. Basi ndio vile vile.
Alright, lakini pia nitaka kujua sheria ambazo zimewekwa kwa watu watakaoshiriki labda kwenye swala zima la marathon, wanaoruhusika kushiriki ni watu wa aina gani? Lakini pia je, kitengo cha afya je, kina taarifa kuhusiana na watu watakaoshiriki? Asije akashiriki mtu kumbe ana mapafu ambayo ni mabovu ukaokota maiti kwa sababu amesikia kinyang'anyiro labda ni kikubwa, akataka labda niende tu nikakiwanie hicho kinyang'anyiro, kumbe afya yake ni mgogoro.
Yeah.
Labda ungetupa mwangaza kwenye hilo.
Ndio. Yeah, kuhusiana na sheria pale ambayo tumepanga, masheria iko ya mingi, kwa sababu tuseme upande kwanza wa afya, hauwezi ukaenda ukashindane kwenye mashindano na wakati unaona afya yako sio njema. Ya, hawezi. Hiyo hapo haisikiki hata mwenyewe. Kwa sababu pale kipindi kile cha nani cha marathon, yani michezo kabla haijaanza chezeka, nani kutakuwa nani pale Red Cross, watu wa Red Cross watakuwepo pale. Watu wa Red Cross watakuwepo pale, wanapima afya ya mtu, waangalia huyu kabisa kwa mzima, huyu haumwi, asije eti kama kipindi anaanza wania na mashindano akuje kutuangukia kwenye michezo au asije kutufia mikononi. Hilo lipo hivyo. And then ni kuhusiana na ndugu zetu wale wa CBR. Wale nikisema CBR na sema unaelewa wale walemavu nini.
Yeah. Ya, hiyo inaeleweka.
Ya, kuna mchezo wao permanent, oui.
Wale watu ambao wana ulemavu.
Kuna mchezo wao permanent ambao uko pale kwa ajili yao. Sio ule mchezo tu unaweza kanani eti kusumbuka sumbuka, kugusangusana, kurushana, no. Sio vya vile. Kuna mchezo wao kabisa upo kwa ajili yao maalum. Wale nadhani nimesema ili kuhusiana na nini? Sisi tumezungumzia eti swala la afya. Ya. Wale pale wako na mchezo wao wa kitofauti sana. Sana tena sana. Na nadhani katoa watu hofu. Kila atakayeshiriki michezo ya watoto wadogo hawezi akarudi nyumbani mikono mitupu, hapana. Na hatarudi mikono mitupu. Hata wewe umekosa, ndio unajiuliza eti kweli mimi nimeshinda kabisa. Juma nzima nipo kwenye nani, kwenye shughuli ya watoto wadogo, nimekosa kabisa hata sabuni, no. Sio vya vile. Kila mtu atakayeshiriki kwenye nani la watoto wadogo, hiyo marathon ya watoto wadogo, hatatoka bure. Lazima utatoka na hela sabuni au utatoka na sabuni au mchele kwenda kupikula. Oh Jesus. Ndio vya vile vile.
Alright.
Kwa hiyo kila mmoja maji ajihisi kama, yani kila mtu ambaye anajihisi yupo tayari, kwa sababu sisi hatujatemwanye watu. Hatujatemwanye watu eti huyu fulani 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 ndo atacheza huu mchezo. Hapana. Yeyote ule atakayejisikia, yani ukijisikia wewe, hata wewe kitu unanifanyia interview, ukijisikia bwana hata mimi niende kushiriki, nenda tu pale. Eti washachagua watu hao, vya vile haviko pale. Ndio vya vile vya yangu, yani kila mtu yupo na jukumu, kila mtu anahitajika pale.
Okay. Maswali mengine nafikiri niacha ni ya hifadhi ya kumtafuta ambaye ni mwakilishi wa watoto wadogo pale nyumbani mahome Checheni kwenye miti mirefu.
Yeah.
Nafikiri nitamfuata Job Business aweze kuniambia kinaga ubaga, full data na full basement kabisa ya maandalizi namna alivyokuwa. Lakini pia katika kuwaaga watu tulisahau kitu kimoja, rais hakujitambulisha kwa majina yake. Kwa hii chance kidogo ya dakika chache rais aseme majina yake.
Yeah. Mais pardon, umekosea sana.
Kwa kweli.
Yeah. Umekosea upande gani? Pale kambini kuna kiongozi wa watu wadogo, yani nikisema president wa pale, na sio tu wa pale, yani tuseme wa president wa Tanzania nzima, kwa sababu pale Tanzania tuko na vipengele vingi sana, tuko na mikoa mingi sana mingi sana ambayo yani tunasaidia. Yani yeye ndo rais wa Tanzania nzima kwa watoto wadogo, ni René Dangote.
René Dangote.
Oui, René Dangote. Il est quelqu'un de E1, tout près ya nani via tout près ya ile dispensaire ya kule kule kama entre E1 na F1.
Ya, nimewapata.
Yeah, pale pale vile maeneo pale. Pengine unaweza kutafuta job business ni katibu wa watu wadogo, tujakataa. Mais ukimkosa René Dangote unaweza kutafuta job business inaweza kuwa vya vile vinasikika. Oui, kwa majina mimi. Yaani wewe bana leo umeniweza kweli. Ya, mimi kwa majina naitwa Le Pharaoh J99 Papa Mafafa Esthétique Ekyumbulishi Wahala Wakanda. Niko majina ya mingi, ya mingi, ya mingi. Wengine waniita Alibwe Ambochi.
Mimi nimelipenda la Papa Mafafa.
Papa Mafafa. Ile jina iko na secret ile, iko na secret ile. Usifikiri kama eti ni jina tu ya mwendri de no. Ni iko jina iko ya shere, iko ya shere. Imetoka mbali sana. Ile jina imetoka Kin Malebo.
Papa Mafafa.
Oui. Iko Papa Mafafa.
Hili jina itabidi tuandae kipindi tena tuweze kulijua kiundani. Papa Mafafa imetokana na nini? Au ni zile suti?
Ah. Oh, mwanangu. Azili bro. Mimi wana bado nijiandae niingie job. And then nashukuru sana kwa muda wako.
Ndio. Asante pia kwa time yako pia.
Yeah. Oh, tutazidi bro.
Sawa sawa. Nilikuwa na rais mkuu kabisa wa watoto wadogo, na umeweza kumsikia kwa dakika zisizopungua 22. Umeweza kumsikia rais akiongea masuala mazima ya marathon. Wanaalikwa watu wote kuhudhuria, lakini pia watu ambao ni wa mahitaji maalum watapewa misaada, lakini pia wale ambao ni walemavu wana mchezo yao maalum. Watoto wadogo wanasema tunaishi mara moja. Hiyo ni kauli mbiu yao, we live once. Ni kwa sababu maisha hayana utabiri kamili.
Oh.
Kwa hiyo wanakuletea vitu vingi vya kuweza kufurahi. Walikuwa na wasanii, lakini sasa hivi wameelekea kwa jamii. Tumesikia waliweza kuigusa Goma, lakini pia waliweza kuguswa na mambo mengi yaliyoweza kuhappen hapo nyuma, lakini pia na mahitaji mbalimbali wameendelea kuyafanya. Lakini pia na hapa Tanzania wanagusa mikoa mingi, hata kama bado hawajashare na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii na vitu vingine kama na hivyo, lakini ni watu ambao wanajitolea kinaga ubaga na kukusababishia wewe unaipata ile burudani ambayo inakupa hamasa. Nilikuwa na rais, mimi ni Mr. 911 wa Alobo Vibes TV. I'm out.
Moja bro.